Magemu ya Yanga dhidi ya Mbeya City, dakika 90 zimemalizika bila bila. Yanga anapoteza pointi 2 leo akiwa kileleni na mchuano ni mkali na mpinzani wake kwa maana Simba naye anajitafuta kurejea kileleni. Madee, kwanza unazungumzia performance ya timu yako leo?
Obviously hakuna mtu ambaye utamuuliza hilo swali atasema Yanga imecheza kama vile ambavyo tunaijua Yanga. Yanga leo imecheza tofauti na vile ambavyo tunaijua Yanga sasa hivi. Sijajua shida nini, lakini kwa haraka haraka nikiangalia first 11 ya leo naona mabadiliko yamekuwa mengi sana kwenye nafasi nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hiko ndo cha kwanza ambacho kimesababisha Yanga kuto kuperform kama vile ambavyo mimi binafsi naifahamu. Sijui watu wengine kwa macho yao kwa siku ya leo, lakini kwa mimi naona Yanga leo imeperform chini ya vile ambavyo mimi naifahamu.
Wengi wanaamini Simba na Yanga zikicheza Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa zinakuwa hatari zaidi kuliko mikoani. Unadhani nini ambacho kimefanya Yanga isicheze katika ubora wake ambao pengine mechi tatu au nne zilizopita ilicheza katika kiwango hicho?
No, unajua ligi ya sasa hivi imekuwa tofauti sana na ligi za msimu kama mitatu minne ya nyuma. Sasa hivi ligi imekuwa ngumu sana kwa sababu nasikia sponsors wameongeza motisha kwenye zawadi, imekuwa ni kama mara tatu ya ile iliyotokea mwanzo. Kwa hiyo kila timu inapokuwa inacheza, let's say inacheza labda na Simba, inafahamu kwamba Simba ndo kati ya wale ambao wanazaniwa wanakwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo tukiwazuia hawa au tukiwachezea vizuri hawa, ina maana hata sisi tutakuwa katika zile nafasi za juu. Au tukicheza na Yanga, tukiwazuia Yanga, hata sisi tutakuwa kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa kipindi hiki au kwenye msimu huu, ukweli kabisa ni kupata matokeo inakuwa ni tofauti na miaka ya nyuma, kwamba tunaamini kabisa Yanga akicheza Taifa hapo anamtandika mtu 4 au Simba akicheza Taifa, lakini sasa hivi inakuwa ni tofauti kabisa. Kila timu inakuja kwa kutaka matokeo, kwa kuamini kabisa kwamba naamini na wachezaji wazuri kama ambavyo wapo hawa Simba. Lakini ukiangalia kati ya Simba, ukiangalia huko Simba na timu ya Yanga ina wachezaji ambao ni quality player kabisa. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinakuwaga kinawashinda timu zingine ambazo zinatoka mkoani. Lakini kiukweli kwa sasa hivi hata hizi timu ambazo zinatoka mkoani, timu ambazo ziko chini ya Simba na Yanga huwa zinacheza kwa sababu zinadhamiria kwa safari hii kutoa ule utofauti ambao ulikuwa unaonekana mwanzo kwamba wakija Dar es Salaam wanafungwa tu.